Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi kingine cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipo paruza patasawazishwa, na kila palipopinda patanyoka. Siku ya leo ninalo neno ambalo Bwana amenijuza ili nikuarifu wewe unayetega sikio lako kunisikiliza. Bwana asema hivi: hivi punde atatimiza ghadhabu yake juu ya waovu wa nchi mbalimbali. Hivyo yoyote unayesikia sauti hii, tambua kwamba nimewekwa na imenipasa nitoe pia unabii huu, kama vile kitabu cha Ufunuo 10 ule mstari wa 11 kinavyosema kwamba imekupasa kutoa unabii juu ya mataifa na juu ya falme na juu ya kabila na lugha na wafalme wengi. Hivyo nimefika mahali hapa kukuarifu juu ya ujumbe ambao Mungu amenipa kwa habari ya hivi punde atatimiza ghadhabu yake juu ya waovu wa nchi mbalimbali. Hivyo neno la Bwana likanijia kusema katika kile kitabu cha Ezekieli 7 na ule mstari wa kwanza. Tena neno la Bwana likanijia kusema. Kwa kawaida, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nchi yoyote, taifa lolote, huwa yupo msemaji. Hata katika familia yuko msemaji. Hata katika koo zetu yuko msemaji. Hata katika sekta mbalimbali za kitaifa na za kimataifa yuko msemaji. Lakini katika msemaji yupo aliye nyuma ya yule msemaji, aliyempa usemi wa kusema kwa ajili ya watu. Hivyo nimewekwa kuwa msemaji kwa niaba ya Mungu, kama vile mtu yoyote katika sekta yoyote, katika vyombo vyovyote, iwe vya dola yuko msemaji, iwe katika mahakama yuko msemaji, iwe katika taifa, serikali yuko msemaji wa serikali. Kadhalika nimewekwa kuwa msemaji wa Mungu, lakini haya ninayoyasema nikiyapata kwake, kama vile msemaji yoyote yule upata maneno katika uongozi wa juu ili yeye aje ayaseme, lakini nyuma yake yupo aliyempa maagizo ya kusema. Ndivyo na mimi unayeniona mahali hapa ni msemaji kwa upande wa ufalme wa Mungu. Hivyo aliyenituma niyaseme haya ni yeye aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na jiwe kuu la milele. Akaniagiza kama neno la Bwana linavyosema katika kile kitabu cha Hezekia 7 na ule mstari wa kwanza. Tena neno la Bwana likanijia kusema katika ule mstari wa pili, na wewe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi ya Israeli, ni mwisho, ni mwisho umezijia pembe nne za nchi. Mwisho, mwisho umezijia pembe nne za nchi. Kuna mtu anaweza akasema mwisho, mwisho ni kitu gani? Kila lenye mwanzo huwa alikosi kuwa na mwisho. Hivyo Mpaka sasa Mungu anataka kutimiza ghadhabu yake baada ya kila ambacho mwanadamu amekitenda kwa uovu huwa kina mwisho, na mwisho wake unaweza ukawa mzuri ama ukawa mbaya. Hivyo tunachokiona, mwisho wa mwanadamu wa uovu umefikia tamati. Kwa kuwa umefikia tamati, naye Mungu ameuona mwisho wa mwanadamu ambao ametenda maovu mengi sana. Hivyo ghadhabu yake imewaka ili kuhakikisha anamuadhibu kulingana na maovu yake, kwa maana kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Ndio maana Ezekieli 7 mstari wa 3 unasema, sasa mwisho huu unakupata wewe ambaye uliwaza maovu unayoyatenda hayana mwisho. Wewe uliyekuwa unaapa viapo ambavyo hauvitekelezi sawasawa na unavyoapa, mwisho wako umekujia wa vile ambavyo unavyovitenda na hauvitekelezi. Na mwisho huu umekuja kuzipata pembe zote za nchi, za dunia, iwe wafalme, iwe watumishi mbalimbali wa serikali, kadhalika iwe watumishi wale ambao wamewekwa na Mungu kutimiza haki yote, ila wakashindwa kutekeleza wajibu waliopewa wa kumwakilisha Mungu duniani inavyopasa awakilishwe. Hivyo tunaona Ezekieli 7:3 kituambia, sasa mwisho huu unakupata, nami nitakuletea hasira yangu, nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Hivyo kila mmoja anajua njia yake anayoifanya. Hivyo kila mmoja anajua ni njia gani aliyoitumia kupata nafasi au nyadhifa mbalimbali alizozipata. Iwe ni watumishi wa umma, iwe ni wachungaji, iwe ni mitume, iwe ni manabii, iwe ni wafalme wa nchi mbalimbali. Kila mmoja anajua ni namna gani alivyopata nafasi alionayo. Hivyo Mungu anasema atakupatiliza sawasawa na njia zako. Ulipata kwa rushwa, njia hiyo uliyoipata, nafasi hiyo uliyoipata, uongozi huo ulioupata, uliupata kwa namna ipi? Hivyo Mungu anakuja kukuhukumu sawasawa na njia zako, na atakupatiliza machukizo yako yote. Na ananithibitishia katika Ezekieli 7:4, jicho langu halitakuachilia wala sitaona huruma, bali nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Hivyo hata achilia yule aliyepata uongozi kwa njia isiyo halali, yule ambaye ameapa na kile alichokiapa haendi sawasawa na kile alichoapa. Kadhalika mchungaji yule yule aliyediriki kumwambia Bwana nakupenda, nitachunga kondoo wako, akaacha njia ile akaelekea njia nyingine. Ndivyo Mungu anathibitisha hata kuachilia wala hataona huruma. Mstari wa 5, Ezekieli 7:5, Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya, jambo baya la namna ya peke yake, angalia linakuja, asema Bwana. Mwisho umekuja, mwisho huu umekuja, unaamka ukupate, angalia unakuja. Mwisho wa ubaya ni aibu, na dhambi huleta mauti. Hivyo maovu yote uliyoyatenda Unayenisikiliza katika pembe zote za nchi mbalimbali, chochote ulichokifanya, iwe ni mkulima, iwe ni mfugaji, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mchungaji, unayetega sikio kusikiliza sauti hii kama msemaji wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mwisho umekujia. Angalia unakupata, angalia unakuja kutimiliza yale yote ambayo uliyapata kwa njia isiyo halali. Ajali yako imekujia. Ule mstari wa 7, Ezekieli 7 mstari wa 7. Ajali yako imekujia, wewe ukae katika nchi hii, majira yamewadia, siku ile inakaribia, siku ya fujo, wala si shangwe milimani. Hivyo ni majira yamewadia ya mwisho wa kila uovu, ya mwisho wa kila mla rushwa, ya mwisho wa kila mzinzi, ya mwisho wa kila muongo, ya mwisho wa kila mwivi, mnyang'anyi, asiyetenda haki. Mwisho umemjia. Katika Ezekieli 7:8, basi hivi karibuni nitamwaga ghadhabu yangu juu yako, nitatimiza hasira yangu juu yako, nami nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Mstari wa 9, jicho langu halitakuachilia, wala sitaona huruma, nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yote yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana napiga. Katika hayo yote, sekta zote ambazo Mungu amezigusa, mapigo yoyote yatakayotokea katika wale waliotenda maovu, tambueni yale yatakayompata, iwe kiongozi wa nchi, iwe rais, iwe makamu wa rais, iwe mwenyekiti, iwe mchungaji, iwe askofu, iwe mtume, iwe nabii wa uongo, asiyetekeleza wajibu kwa kweli yote, kwa namna alivyoapa, kwa namna alivyozungumza. Yatakapojiri haya, tambua ya kwamba Bwana aliyekuumba na akakufinyanga kwa mavumbi ya ardhi ndiye anayesema na wewe kwamba atakupiga. Na ndipo utakapotambua kwamba Bwana yeye ndiyo anayepiga wote ambao waliwaza kwamba maovu na uchafu wanaotenda hauna mwisho. Hivyo mwisho umekukaribia. Na ninahitimisha kwa kuona kwamba ghadhabu hii inawapata wote jamii. Katika kitabu cha Ezekieli 7 mstari wa 10. Angalia siku hiyo, angalia inakuja. Ajali yako imetokea, fimbo imechanua, kiburi kimechipuka. Hivyo fimbo ya Bwana ya kuadhibu ambao kiburi chao kimechipuka, kimechanua katika nchi, katika maeneo tofauti tofauti ambao umewekwa ukae, ukajawa na kiburi. Hivyo fimbo ya Bwana ambao ni ghadhabu yake ataimwaga hivi punde. Ukisoma Ezekieli 7:11 anasema udhalimu umeinuka katika nchi, ukawa fimbo ya uovu. Hapana mtu atakayesalia miongoni mwao, wala katika jamii yao, wala kitu katika utajiri wao, wala hakutakuwa kutukuka kati yao. Hivyo hata utajiri ambao umeupata hautasalia. Iwe mfalme wowote wa nchi yoyote unayetega sikio kusikiliza hili, utajiri wowote, iwe ni wa mafuta, iwe ni wa uchumi wa namna yoyote ile ambao unakupa kipato cha utajiri wako, iwe mkulima, iwe mfugaji, iwe mfanyabiashara, iwe ni madini, iwe ni chochote kinachokuingizia kipato, ghadhabu hii imewapata wote jamii. Na uthibitisho ni katika hii Ezekieli 7 nikiwa nahitimisha 12. Majira yamewadia, siku ile inakaribia. Huyo anunuae asifurahi, wala hasihuzunike auzae, maana ghadhabu imewapata wote jamii. Kwa maana auzae hatakirudia kilichouzwa, wajapokuwa wangali hai, kwa sababu maono haya yanawahusu wote jamii. Hapana mmoja atakayerudi, wala hapana mtu atakayejitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Hivyo hakuna atakayejitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Hivyo katika uovu unaoutenda hautakupa nguvu yoyote ya kuweza kuishi tena, kutenda uovu tena, kumiliki tena, kutawala tena kwa njia zisizo haki. Hivyo tunaona Ezekieli 7:14 tukihitimisha, wamepiga tarumbeta, wameweka vitu vyote tayari, lakini hapana aendaye vitani, maana ghadhabu yangu imewapata wote jamii. Upanga uko nje na tauni na njaa zimo ndani. Yeye aliye mashambani atakufa kwa upanga, na yeye aliye ndani ya mji njaa na tauni zitamla. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mimi ni mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana. Nimekuja ili nikuarifu utambue ni nini kinachotakiwa ukitende hivi sasa. Mungu si mwepesi wa hasira, ila Mungu hugairi mabaya pale ambapo unapoamua kutubu na kumiliki kwa njia iliyo halali na kutenda sawasawa na sheria yote ambayo umeiweka, ambayo mpaka sasa hauifati sawasawa na ulivyoiweka. Amen.